Watu wa ODM wanapiga kelele, oh Kalonzo, oh sijui nini. Kalonzo ndiye amerudi nyumbani, na tunamwambia Kalonzo, hii tabia ya kukaa nyuma ya Raila Amolo Odinga, wachana na hiyo tabia. Tunataka uende kwa debe, tuonane na hao wanaume omundu kwa mundu. Hakuna maneno ya kukaa mtu ya nyuma ya mtu tena, wacha tusikane. Mbaitũ mwĩaseo ala Akamba meva tukilie kwoko tuonane. Ethia wi Mukamba ukilia kwoko ukilia ikuoko ekai kwikanga nini. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Kalonzo amekuwa ndani ya serikali kutoka 1985 by election ya mtu alikuwa anaitwa Manando, na kutoka wakati huo Kalonzo amekuwa kwa serikali na anafanya kazi mzuri na serikali iliyokuwa wakati huo, na mpaka sasa yuko ndani ya serikali. Nataka kusema namna hii, ukilinganisha wakati Kalonzo aliingia kwa serikali na wakati Raila aliingia kwa serikali, Kalonzo ndiye aliingia wa kwanza. Na kusema ule ukweli, Kalonzo amekuwa mwangaza ndani ya hii nchi. Kalonzo ndio mtu peke yake hajawahi kuwa na corruption. Wengine wakitajwa na manyumba makubwa, wengine wanatajwa na maploti wameiba. Kalonzo amefanya ndani ya serikali, hajawahi kuwa ama kuibia mtu kitu chochote. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii, na hiyo siogopi. Wakati William Samoei Ruto ameingiza jamaa anaitwa Raila Amolo Odinga ndani ya serikali, watu wa mlima wamechomoka ndani ya hiyo serikali, wameelekea kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, mwana msafi eh. Huyo ndio mtu atakaye okoa hii nchi, na mimi nawaambia ukweli, kusema ule ukweli, Kalonzo hata wakati anaongea jameni, anaongeanga polepole, uwanga hatusi mtu, ni simati ha? Si corruption. Yeye anasimamanga na ukweli na hakuna mtu mwingine. Na kama ni pesa, pesa atapewa ndugu yangu, pesa atapewa. Watu wa mlima jana wamesema kwa vile baba ameingia kwa serikali, wao wanachomoka waende wakatafute Kalonzo Musyoka wakae naye chini. Si mbaya kama Ruto ameona Raila ni mzuri, watu wa mlima wakikaa chini na Kalonzo, kuna ubaya gani jameni? Kuna ubaya hapo? Sasa hii maneno mingi watu wa ODM wanapiga kelele, oh Kalonzo, oh sijui nini. Kalonzo ndiye amerudi nyumbani, na tunamwambia Kalonzo, hii tabia ya kukaa nyuma ya Raila Amolo Odinga, wachana na hiyo tabia. Tunataka uende kwa debe, tuonane na hao wanaume omundu kwa mundu. Hakuna maneno ya kukaa mtu ya nyuma ya mtu tena, wacha tusikane. Unajua wengi walikuwa wakupigii kura kwa vile wewe uko nyuma ya Raila. Tunapigia Raila ama tunapigia wewe? Watu wanatoroka, lakini sasa tunataka usimame kama mwanaume tuweze kukupigia kura. Na kusema ule ukweli, wa Kenya watakupigia kura. Wewe ndio mtu ambaye uwanga usaliti, wewe ndio mtu ambaye haujawahi kushikwa na corruption yoyote, wewe ndio mtu umeleta amani nchi ya hii nchi ya nini hapa Sudani, wewe ndio umeleta amani wakati ya Emilio Mwai Kibaki, ukaregesha kesi ya kina Uhuru kutoka ICC, ukafanya settle diplomacy, kesi ikaregeshwa Kenya ama wakafutiliwa mbali hiyo kesi.
Kwa hivyo tunakuomba ndugu yangu Kalonzo, wewe kwanza umezaliwa hapa Eastern. Eastern hapa Mutharaka na ni Mkamba. Kwa hivyo tutaangalia na tuko nyuma yako ndugu yangu. Usindanganye na mtu. Wewe baba akikohoa pande ile, wachana naye akohoe. Amekufanyisha kazi ngumu miaka 15, akikubebeza paybill, akikulaza kwa pavement, akiwao sijui internet sijui nini, sijui kukufanyia interview. Wachana na huyu mzee. Simama kama Kalonzo Musyoka na uanze kufanya ama kuongea kama mwanasiasa ama kiongozi wa hii nchi. Mimi sina mengi wananchi, lakini nawaomba, unajua charity begins at home. We cannot be here as the Kamba people and we start fighting our son Kalonzo Musyoka. We should support our son Kalonzo Musyoka, ndio hizi jamii zingine waweze kurudi pande ya kwetu. Si ni kweli? Wale wanakubaliana na mimi tuinue mkono. Hiyo mimi nikimalizia, nataka kusema namna hii. Sisi wa Meru hatuna maneno. Mimi nimezaliwa Meru. Kalonzo amezaliwa hapa ni Mutharaka Mkamba. Kwa hivyo yuko hapa Meru tu. Sisi ndio tutakushika mkono, sababu siasa ya Kenya hii inaanzanga pale pale Meru. Reggae ya Raila Amolo Odinga ilikatiwa Meru. Ati naomba honde kanisa reggae, wa Meru wakaikatia pale Meru na akaanguka kiti ya rais. Na wewe Kalonzo, tunaanza hapo mlimani Meru, nenda kusanya viongozi wote wa Meru, kaa nao chini, tuanze ngoma hapo, ngoma itambe, ngoma itambe, ivuke hapo Tharaka, ivuke Embu, iingie Kitui, iingie Makueni, iingie Machakos. Ngoma tutakuwa tunakula milioni 3 kwanza za kuanziliza. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, ni kumuomba Kalonzo, simama kidete na kimwanaume, tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kuchukua serikali 2027. Akisema ya kwamba Kalonzo hawezi linda kura, nataka kuambia namna hii na mnisikilize kwa makini. Kalonzo Musyoka ana uwezo, ana pesa ya kulinda kura na kulipa maagent. Mr. Speaker, tuacheni kudanganyana hapa ati Kalonzo awe deputy wa Ali Hassan Joho. Hii ni ndoto ya usiku ama ni mchana? Kalonzo Musyoka ni doctor. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Joho nilisikia alianguka na D minus, na hata hiyo D yenyewe tujui kama alikanyanga shule. Mr. Speaker, nataka kuambia namna hii.
Kalonzo alipata nini?
Wewe usiulize Kalonzo alipata nini, sababu hata wewe hii engineer mnatuambianga Raila ni engineer, hamjai tueleza ni engineer wa baiskeli, ni wa lori, ni wa ndege ama ni wa meli. Kwa hivyo wewe tulia.
Sasa urais haitaki hizo vitu.
Mr. Speaker,
Nataka pumzi.
Nataka kuambia namna hii. Kalonzo Musyoka ameanza kugain popularity ndani ya hii nchi. Juzi alikuwa Kiambu na akashangiliwa na watu. Kesho kutwa anaenda Kisii, ng'ambo ile ingine ya Nyanza, aende akaombe kura, na ako na wabunge wawili huko. Kisii. Tukienda North Eastern, kuna jamaa anaitwa Farah Maalim na huyu Aden Duale wako ndani ya Wiper. Wachana, si ndio Duale si amekuwa kwa Wiper? Kwani mimi naongea ni usiniulize na Duale, wewe huwezi kubali vile nakwambia. Kwa hivyo namalizia nikisema namna hii. Wakamba tuache kusituliwa. Wakamba tusimame kidete.
Na mtu wetu. Hao Wajaluo wanasimamanga na Raila. Ukigusa Raila kidogo, Wajaluo wanapanda juu ya miti. Sisi Kalonzo akiguswa, wengine wanaanza kutembea tembea huku na wakikula chapati ni chapati choma. Tunataka Kalonzo akiguswa, sisi Wakamba tunasimama na kusimama na mtu wetu Kalonzo Musyoka. Tuacheni hii mchezo. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kuambia Kalonzo ako na guts za kung'ang'ana na William Samoei Ruto.